Tunapomwabudu Mungu, tunakuja kwake kumsumbua kama yule mama mjane kwa hakimu dhalimu. Tunakuja kwake kufungua mbingu kwa sala zetu, na jitihada hii inampendeza Mungu. Leo tarehe 28 Juni, Mama Kanisa anatukumbusha siku ya Mtakatifu Ireneo, askofu mfiadini na baba wa Kanisa. Ireneo alizaliwa mwaka 130 nchini Uturuki katika familia ya Kikristo. Ireneo anajulikana kama baba wa teolojia ya Kanisa Katoliki. Katika ujana wake alikuwa mwanafunzi wa Mtakatifu Polycarp ambaye alikuwa mfuasi wa Yohane Mwinjili. Baada ya kupewa daraja ya upadre, Ireneo alitumwa Lyon, mji uliokuwa maarufu wakati huo nchini Ufaransa, kumsaidia Mtakatifu Pothinus askofu. Mnamo mwaka 177, Marco Aurelio alipokuwa mfalme wa Roma, Wakristo walipata madhulumu makali mjini Lyon. Katika kipindi hiki kigumu, mapadri waliofungwa gerezani walifanya mpango ili Ireneo apeleke ujumbe kwa Papa Eleutheri ili kumfahamisha juu ya kusambaa kwa uzushi wa Montanus ambaye alifundisha kuwa mwisho wa dunia umekaribia, watu wajiandae kwa kufanya mfungo mkali, watu wasioe wala kuolewa, wajane wasitake kuolewa tena wala wagani kuoa tena, na kanisa lisiongozwe na hierarkia bali unabii wa kikarismatic. Aliporudi kutoka Roma, Pothinus na wengi wa mapadre walikuwa tayari wametetea imani yao kwa kumwaga damu yao. Ireneo akateuliwa askofu wa jimbo la Lyon ambalo waamini wake wengi walikuwa katika madhulumu. Alikuwa askofu wa Lyon kwa miaka 24 na wakati huo alifanikiwa kuwarudisha wengi katika imani na kujenga makanisa mengi Ufaransa. Ireneo anajulikana sana kwa maandishi yake yaliyosheheni mafundisho ya imani Katoliki. Alikuwa mtaalamu wa maandiko matakatifu, lugha ya Kigiriki na falsafa ya nchi za Mashariki. Alitumia elimu yake kupambana na uzushi wa Wagnostiki waliodai kuwa wokovu unatokana na mafundisho ya siri ambayo wamefunuliwa watu wachache. Uzushi huu ulidai kuwa Yesu alipowaita wanafunzi wake kwa faragha, aliwaeleza siri za ufalme wa Mungu. Wokovu unapatikana kwa kujua siri hizi za ufalme wa Mungu ambazo ni wachache tu wamefunuliwa. Ireneo alipinga vikali uzushi huu kwa kutumia mapokeo ya kanisa na maandiko matakatifu. Kitabu chake maarufu Kupinga Uzushi alikiandika kwa lugha ya Kigiriki, lakini tunakipata kwa tafsiri ya lugha ya Kilatini. Kinachovutia zaidi katika kitabu hiki ni mafundisho yake juu ya mapokeo ya mitume, ambapo anasema kwa usahihi kabisa kwamba mapokeo ya mitume yamehifadhiwa vema sana na kanisa la Roma na yanaheshimika sana. Ireneo anajulikana pia kama mwandishi wa katekisimu ya kwanza ya Kikristo kwa sababu kitabu chake cha uthibitisho wa mahubiri ya mitume kilikuwa na maelezo ya mafundisho ya imani kwa matumizi ya waamini walei. Kitabu hichi kilichoandikwa kwa mtindo wa mahojiano kinasisitiza kufanywa upya vitu vyote katika Kristo. Kristo ni Adamu mpya na kwamba Maria ni mama wa Mungu, Eva mpya. Kristo yupo kweli katika Ekaristi takatifu na Ekaristi ni sadaka kweli ya Agano Jipya, na kwamba miili yetu itafufuliwa. Mnamo mwaka 190, Ireneo ambaye jina lake maana yake mpenda amani, alisaidia kupatikana kwa amani kati ya Papa Victor wa kwanza na makanisa ya Mashariki ambayo hapo awali yalikataa kufuata utaratibu wa kanisa la Magharibi kuhusu tarehe ya kuadhimisha sherehe ya Pasaka. Kadiri ya Mtakatifu Jerome, Mtakatifu Ireneo alikufa shahidi mnamo mwaka 200 wakati wa madhulumu ya Mfalme Septimo Severo wa Roma dhidi ya kanisa. Mtakatifu Ireneo, askofu, mfiadini na baba wa kanisa, Utuombee. Daniel Anton Lingwentu, Jugo Media, maisha ya watakatifu.